Karibu katika Maajabu, na hii ni DMendTV. Historia ya ziwa hili ambalo linajulikana kama vile Ziwa la Madoa inatuchukua na kutupeleka mbali kidogo. Kwanza kabisa ilianzia katika kabila dogo ambalo lilikuwa linaishi katika bonde lililojulikana kama vile Okanagan. Watu hao ambao walikuwa wakimiliki ziwa hili walikuwa wakiliita Kulkak, na kipindi ambacho kimsingi vita ya kwanza ilikuwa ikiendelea, ziwa hili lilikuwa likitumika kama moja ya kitu muhimu sana katika utengenezaji wa silaha ambazo zilikuwa zikiendelea kutumika katika vita, na hii ni kwa sababu ya madini ambayo kimsingi yalikuwa yanapatikana katika ziwa hili yalikuwa ya muhimu sana katika utengenezaji wa silaha za kivita. Lakini kadri jinsi siku zilivyozidi kwenda na ziwa hili kuweza kutelekezwa ama kuachwa, ziwa hili likaweza kuja kuwa ni mali ya mtu mmoja ambaye kimsingi alilimiliki na alikuwa akijulikana kama Ernest. Kwa hiyo familia ya Ernest iliweza kumiliki ziwa hili ambalo linajulikana kama Ziwa la Madoa na kubakia nalo kwa zaidi ya miaka 40. Na ilipofika mwaka 1979, familia ya Smith iliweza kuamua kuweza kulichukua ziwa hili na kuamua kulitumia, ingawa taifa halikuweza kufurahi kwa sababu hawakutaka kuweza kupoteza ziwa hili kwa sababu ya kizazi cha watu wa kundi dogo sana ama kwa ajili ya watu binafsi. Na hii ni kwa sababu ziwa hili lilikuwa lina madini, lakini pia lilikuwa lina asili ya maji yake kuweza kuwa na viambato ambavyo kimsingi walikuwa wakitumia katika shughuli za matibabu ya asili. Ilipofika mwaka 2001, baada ya makubaliano ambayo kimsingi yalikuwa yakiendelea, zaidi ya hekta 22 za ardhi ziliweza kununuliwa na Indian Affairs Department ambayo ilikuwa ikipatikana katika serikali ya Canada. Waliweza kununua kwa kiasi cha dola 720,000, zaidi ya asilimia 20 ya gharama ambayo kimsingi iliweza kuchangiwa na watu ambao walikuwa ni wa kikabila, ambao walikuwa wanatokana na asili moja ya taifa. Kwa hiyo hii ikawezesha kuweza kuirejesha ardhi yao ambayo ilikuwa ikitumika na mtu binafsi ama baadhi ya kikundi cha watu ambao kimsingi waliweza kujimilikisha ziwa hili ambalo lilikuwa chini ya familia ya Smith. Na baada ya kuweza kuchukuliwa kutoka kwenye familia ya Smith, basi ziwa hili likaweza kuwa chini ya taifa. Moja kati ya maajabu ambayo kimsingi yanapatikana katika ziwa hili la Madoa ni kwamba ziwa hili lina mchanganyiko wa madini tofauti. Lina madini ambayo kimsingi yanajulikana kama vile magnesium, sodium, calcium sulfate, titanium pamoja na madini ya silver ambayo yanapatikana ndani ya ziwa hili. Na madini haya yanasababisha ziwa hili kuweza kuwa na upekee ama utofauti na kutengeneza asili hii ya mabakabaka. Pindi ambapo kunapokuwa na joto kali, basi maji yakikauka, basi ziwa hili huwa linatengeneza miduara ambayo kimsingi inabaki kama vile mabaka mabaka, ama tunaweza tukasema madoa madoa, ambayo yanatengeneza muonekano wa kipekee. Na hii ni kwa sababu madini haya yanakuwa yakiachia asili fulani ya rangi, ama pindi ambapo maji hayo yanakuwa yakikauka huachia madoadoa hayo ambayo yanakuwa na rangi rangi tofauti tofauti, na pindi ambapo maji yakiweza kurejea, basi moja kwa moja maji hayo huweza kubeba rangi ile pamoja na asili ya madoadoa kuweza kutanda juu yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetengeneza upekee na kulifanya ziwa hili kuweza kuwa ni ziwa la maajabu katika uso wa dunia. Licha ya hivyo, ziwa hili maji yake bado huwa yanatumika na watu ambao kimsingi wanaishi mwambao na ziwa hili katika shughuli za matibabu ya asili, yani inamaanisha shughuli zile ambazo kimsingi zinaweza zikasaidia kwa matibabu ya binadamu kwa njia ya shortcut, yani kwa haraka zaidi. Inaweza ikawa ni kwa uganga au shughuli za kawaida. Mara nyingi maji hayo yamekuwa yakitumika kuweza kutibu matatizo ya kichwa, lakini pia na baadhi ya matatizo mengine ambayo kimsingi mtu huenda kwa mtaalamu ambaye kimsingi anaweza akamwambia labda nichukulie maji ya ziwa hilo nije nikutibie, na akatatuliwa shida yake na kupona kabisa. Lakini pembezoni mwa ziwa hili ni kwamba kumezungukwa na aina tofauti za wanyama ambao wanaishi mwambao mwa ziwa hili. Ziwa hili limezungukwa na nyoka ambao wanasadikika kuwa na sumu kali sana, lakini pia kuna aina tofauti za wanyama ambao kimsingi wanaishi katika maeneo haya na wapo kwa muda mrefu zaidi, na hii ni kwa sababu maeneo hayo shughuli za uwindaji hazikuweza kuendelea kwa muda mrefu sana, hivyo wanyama hao mwitu wengi Wamekuwa wakiishi karibu na ziwa hili na kufanya mwendelezo wa ziwa hili kuendelea kudumu ama kuendelea kuwepo. Kwa hiyo hii inasababisha kuwepo kwa uoto wa asili, lakini pia ziwa hili kuendelea kuwavutia hata watalii kwenda kulitazama, ambalo linapatikana huko Osoyoos, Canada. Kwa hiyo ni moja kati ya ziwa ambalo limegeuka kama kivutio cha utalii na ni moja kati ya maajabu ambayo yapo katika uso wa dunia. Hadi leo hii wengi huwa wanapenda kwenda kutembelea kujionea maajabu ya ziwa hili kwa sababu ni ziwa ambalo lina upekee, kwa sababu juu yake kuna mabaka mabaka ya rangi tofauti tofauti ya mduara. Niseme asante sana, tulikuwa pamoja katika kipindi hichi cha maajabu, na hii ni DMendTV.